Uingie kesho bila woga, kwa imani, kwa sababu unajua unaenda wapi. Mambo mengine ni kwamba ninakuomba kitu kimoja. Unaona, sio unajua vile umekuwa naishi, sio unajua kufikia leo vile ulikuwa naishi. Sasa nikuuliza, ukitaka kumpendeza Mungu kuanzia leo, maisha yamebaki nao, masiku yamebaki nao, you make sure unaishi vizuri kuliko vile ulikuwa unaishi jana.
Sasa hapo
Nimekukosea na nimekutusi na nimesengenya mtu na unashindana na mimi.
Mimi nashindana na wewe.
Sasa nikuuliza, unataka kuingia ufalme kuanzia leo, wewe unajijua vile uliishi jana, mbona usijaribu uishi vizuri
upate alama
kuliko vile uliishi jana? Na kama jana kitu kilikukasirisha, mbona unarudia leo? Kwa hivyo si unapenda kukasirika? Ah, hapo mmekataa kunijibu. Kama kitu kilikukasirisha jana, hukukasirika, akakwambia maneno, unarudi kwake nini leo?
ulienda kwa fulani
Si unataka pia kuambia maneno ukasirike? Sasa ni makosa ni yake au ni yako? Sasa kama mtu hakutaki kwake, unaenda nini kwake? Kama mimi nakutusi kila wakati, mbona nakutana na mimi? Sio ukinioma uhepe.
Sikuhepa ni
style. Sio kwamba umeniogopa, umehepa. Kuhepa ni style. Kwa mbona wewe unataka kukutana na mtu ambaye anakutusi kila siku? Unaanza kulia, unaanza kulia. Makosa si yake. Na unajua tumeumbwa na spark ndani ya mwili yako. Unakutana na mtu tunasema umundu wa Masai kanje kama yanje ta. Huyu jamaa damu yangu haijasikizana na yeye. Sasa unataka nani akuambie damu yako imekataa? Na wewe unajilazimisha kwake. Na damu yako naambia watu damu yangu imekataa, lakini wacha tu niende. Unaenda nini? Hata saa hii chakula ukisikia roho inasema usikule hapa, usikule. Enda zako. Nani amekulazimisha ukule? Alafu unaanza kuambia watu
hii ni chakula nilikuwa fulani.
Hii ni chakula nilikula kwa fulani, tumbo yangu. Na roho yako imekuambia usikule. My friends, unataka malaika ashuke akwambie namna gani? Huu mwili wako peke yake ni daktari wako, pia ni CID wako, inakuambia hata rafiki yako kama amekubetray, vile Yesu aliambia Juda, Juda tunakaa na wewe kila wakati, leo ndio siku umeamua. Rafiki yako ambaye mnakaa naye anapoanza maneno kinyume chako, ukikutana naye tu hivi na uangalie kwa macho namna hii, mundu lemu, unaona naye anaua, kwa sababu kuna neno. Na wote mwambia mwanifu, leo kitu gani? Hujakosea, hujakosea, sikudanganyi, roho yako hakudanganyi. Huyo ambaye anaogopa kuangalia direct kwa macho, kuna maneno anakufanyia. Bwana asifiwe. Sasa uelewe mwili yako. Saa zingine mwili yako, roho yake nakwambia sitaki nyama, nataka kuku. Sitaki kuku leo, nataka mrenda. Sitaki mrenda, nataka sasa tu maji. Ni mwili yako inakuambia na roho yako, si mimi. So wewe umeshiba. Kuna watu wengine ukiuliza chakula kula, sema ah, nimeshiba tu lakini wacha nionje. Kuonja atamaliza ugali yako yote. Kuonja ndio kumaliza ugali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wanazungumzanga opposite. So long as umepumua, my friend, so long as umepumua, continue trying. Kama Mungu amekupa nafasi ya kupumua, jaendelea kujaribu na usiwache. Wewe fanya mema, unajua yale umefanya. Fanya mema leo kuliko vile ulifanya jana, na ujitayarishe
kesho kufanya mema
kuliko vile ulifanya leo. That is, compete yourself. Don't compete other people. Be better than what you were. Just compete.